Rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema atamaliza kero zote zinazokabili wananchi wa mji wa Tunduma na kuufanya kuwa wa kisasa kulinganisha na hadhi ya mji huo hivi sasa. Mbali ya ahadi hiyo, Dr. Magufuli ameendelea kutoa hadhari kwa watendaji wazembe na wala rushwa ambao amewataja kuwa wakandamizaji wa haki za wanyonge. James Range akiwa Tunduma ametuandalia taarifa hiyo.
Dr. Magufuli analakiwa na umati mkubwa wa Wanatunduma ikiwa ni ishara ya kumuunga mkono katika harakati zake za kusaka urais wa Tanzania. Ahadi kuu katika kampeni zake hapa Tunduma ni pamoja na elimu bure kwa wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka kidato cha nne.
Nikisema lazima nitekeleze. Na hapa ninasema wanafunzi wote kuanzia shule ya msingi mpaka form 4 watasoma bure. Watasoma bure. Watasoma bure. Watasoma bure. Hiyo ndio Tanzania ninayotaka kuijenga.
Swali hapa, atazipata wapi fedha za kusomesha wanafunzi bure?
Wako wengine watasema nitawasomeshaje wanafunzi bure? Kila mahali hela ipo. Mahela yapo. Serikali hii ni tajiri. Lakini hela zingine zimekuwa zikivuja. Sasa mahali panapovujia mimi napajua, nimekaa serikalini miaka 20.
Akiwa njiani akitokea mkoani Rukwa kuelekea mkoa mpya wa Songwe, msafara wa Dr. Magufuli unasimamishwa mara kadhaa katika vijiji vya Kahengesa, Nzoka na mji mdogo wa Lahela. Katika mji mdogo wa Lahela, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi anapata wasaa wa kusema na wananchi.
Hakuna kiongozi yoyote ambaye ameweza kusimamia maendeleo na kufanya jambo likaonekana na likawaunganisha Watanzania wote kama Magufuli. Kwa hiyo chama kimeamua kumpa bendera sasa ili achimbe magugu yote yaliyobakia.
Akiwa Lahela, Dr. Magufuli anatoa ahadi ya kumaliza tatizo la maji katika mji huo.
Ninafahamu hapa mlikuwa na matatizo ya maji. Kuna mradi wa maji umeanza, lakini unaenda polepole. Nataka niwabane hawa. Yaani nitawabana ndugu zangu hawa. Kwa sababu haiwezekani fedha zitolewe na serikali, bajeti ipitishwe, halafu mradi uende polepole, wakati kuna usiku, kuna mchana, watu wasishinde kwenye site kwenda kufanya.
James Range, Azam News, Tunduma, Songwe.